Leo ni Novemba 10 mwaka 2023. Hujambo mwanamichezo popote pale wapo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Babu. Unaendelea kuifuatilia Ayoma TV. Jukumu letu ni kuhabarisha taarifa, ripoti, habari na matukio kadha wa kadha ya kimichezo ambayo jukumu letu ni kuhakikisha na kufikia popote pale kiganjani mwako, kama ambavyo nimekujuza kwamba jukumu letu ni hilo likiendelea na uchambuzi ndani yake. Hapa ni kutokea kwenye ofisi za RFA, Radio Free Africa, jijini Dar es Salaam, Kinondoni Biafra. Tunakuja kuungana na mchambuzi MALEGESI Nyamaka atuambie nini ambacho kinatokea hususan kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo mnyama Simba katika hali isiyo ya kawaida anaendelea kudondosha alama. Mawazo, fikra na mioyo ya mashabiki wa Simba inaendelea kunyong'onyea. Michezo miwili mfululizo akipoteza dhidi ya mtani wake tena kwa magoli mengi na kuja kutoa sare dhidi ya Namungo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nini kinamsibu Lunyasi katika kipindi hiki ambacho watu waliamini kwamba usajili wa Simba ungelipa? Vipi ndugu yangu?
Poa.
Mambo mazuri.
Mungu anasaidia.
Nini kinamsibu Lunyasi?
Ni matokeo tu ya kawaida kwenye mpira, isipokuwa changamoto inakuja. Timu kubwa ukimpata matokeo mfululizo alafu then ghafla tu yakakosekana, inaleta taharuki kidogo, na nadhani ndio kinatokea na inakuja hali imekuwa mbaya. Kwanza niseme tu kitu kimoja, tangu msimu umeanza Simba ilikuwa inapata matokeo chanya, lakini haichezi mpira wa kuvutia. Huo ndio uhalisia. Ni mechi moja tu dhidi ya Dodoma Jiji ambao walikuwa na performance nzuri sana, wakashinda mabao mawili na clean sheet juu, lakini walikuwa wametengeneza nafasi nyingi kuziconvert kwa magoli mengi kama yamekosekana. Baada ya hapo wakawa wanacheza wanapata matokeo chanya, lakini performance way ilikuwa down. Wanasema kuna wakati unacheza vibaya unapata matokeo, lakini performance inakosekana. Ndio maana hata ilifika wakati wenyewe wakakubali lichezwe mpira kokoto, matokeo chanya yanapatikana. Hali imekuwa mbaya zaidi na tukaonekana upande wa pili baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao Jumapili iliyopita dhidi ya watani wao wa jadi. Imevuruga kila kitu.
Kwa namna ambavyo Simba alikuwa na mwendelezo wa mchezo ambao wenyewe waliamua kukubali kwamba tunacheza vibaya lakini tunapata matokeo, tutaendelea hivi hivi. Ni kama watu walikuwa wanawapa alert kwamba ipo siku huu aina ya mpira huu mnaocheza mtakwenda kukutana nao, walikuwa hawakubali. Ni hiki kinachotokea kwamba hawakujiandaa kisaikolojia.
Na bahati nzuri sasa tunasema Yanga katutatulia matatizo, katuletea kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakioni. Kuna vitu vingi vilikuwa vinakosekana kwa mpira wa kisasa, tena kwenye timu kubwa unahitajika uwe na strength ya kutosha, uwe na pace kwa maana ukimbie sana uwanjani, lakini uwe agility, uwe mwepesi kwenye kufanya maamuzi. Hivyo vitu kuna vilikuwa vinakosekana kwenye kikosi cha Simba. Lakini pia kulikuwa na upungufu kwenye eneo la holding, ile double pivot kwa maana holding midfielders. Ukimwangalia Mzamiru kuna wakati alishuka kiwango akawekwa pembeni, akaja Sadio Kanouté. Kanouté na Ngoma hao wote sio watu ambao wanaenda sana. Kuna wakati unakuta wanacheza mstari mmoja. Kwa hiyo unakuta timu inaelemewa. Bahati mbaya zaidi kwenye mpira wa kisasa, modern football, wote lazima mkipoteze mmaki, mkabe njia, mkabe mtu. Kwenye kikosi cha Simba kuna watu wanne wao mara nyingi wanatembea uwanjani. Fili Chama anatembea akipoteza mpira, Onana anatembea akipoteza mpira, Baleka anatembea akipoteza mpira. Sio wazuri sana kwenye kufanya pressing. Bahati mbaya tena kwenye kukaba wanatia uvivu, hawana mwendo. Maana yake mtawapa holding midfielder mzigo mkubwa. Ni rahisi sana kwenye beki wenu, hata kama mna beki bora kiasi gani, watafanya makosa tu, mtaadhibiwa. Ndio maana Simba walikuwa na concede ni mechi mbili tu labda ambazo hawaconcede, hazizidi tatu ambazo hawaconcede kwenye ligi kuu magoli. Maana yake hata uwe na Che Malone ambaye ni MVP Kameruni, una Inonga ambaye ni beki bora wa msimu ule uliopita, amefanya mambo makubwa. Kadri eneo la kiungo anaofanya makosa, kwa kuwa wale viungo wengine watatu na mshambuliaji wao hawasaidii kitu kwenye timu, mtafanya tu makosa, utaonekana beki yako ni mbovu. Kwa hiyo kuja kutokea Yanga ni kama umeonyesha sasa kuna sehemu kuna vuja na nitakuwa mrekebishe. Na bahati mbaya zaidi mwalimu anatolewa kafara. Sawa, kuna mistake zake kama kocha, lakini pia kuna sehemu watu pia wanapaswa uwajibike.
Kirekodi, kufungwa mchezo mmoja kwenye ligi alistahili mwalimu Robertinho kwa rekodi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa wenzetu rekodi kama hizi ambazo mwalimu amecheza zaidi ya michezo 18 amepoteza mchezo mmoja kwenye ligi, tunaona ni rekodi za kujivunia hizi.
Kuna vitu watu wanashindwa kuvielewa kiufundi, na mwalimu anapotezwa kwa mambo matano.
Cha kwanza, matokeo mabovu. Cha pili, timu kukosa performance. Cha tatu, mahusiano mabovu na viongozi. Cha nne, mahusiano mabovu na wachezaji. Cha tano, timu kupoteza identity yake, ile alama yake ya kiuchezaji haionekani tena, kadri muda unavyoenda inapotea. Kwa hiyo vyote hivi uongozi ukikaa, kuna vitu kadhaa hatuvioni, huyu atupisha. Kwenye matokeo mabovu ndio tunakuja kwenye kimoja kimoja sasa. Simba ilikuwa na matokeo bora, ni mechi moja tu imepoteza, na Robertinho ndio alikuwa kocha hajapoteza mchezo wowote msimu huu ukiachana na huko nyuma. Ameshinda mechi, alikuwa ameshinda mechi 6 mfululizo. Kwenye mechi ya 7 ndio anaenda kupoteza dhidi ya Yanga. Maana yake hiyo eneo hilo la matokeo mabovu kwake alikuwa salama, takwimu zinamlinda. Ukija kwenye performance way hapo sasa, labda sasa ndio uongozi unaweza kumshika na unakumbuka zile kauli za baadhi ya mashabiki kuwa pila biliani alipo, inaweza kuwa ni sababu. Mahusiano mabovu na viongozi au wachezaji, hiyo sasa ni mambo ya taasisi ndani kwa ndani. Kupoteza identity ya falsafa kwa maana ya wanachokiamini ya Simba. Simba ni passing game, zilikuwa zionekani, watu wanacheza kawaida uwanjani, that is inaonekana pia, unaweza kuliona, lakini nani wa kulijua ile kiundani? Wana watu ambao wanafanya tathmini ya kina, wana wataalamu kwenye klabu. Kwa hiyo kwenye vitu vitatu ambavyo haviwezi kumhukumu Robertinho ni matokeo, lakini ukirudi tena kwenye performance ni hawa viongozi wa Simba walisema kupitia afisa habari wao kuwa tunacheza pira kokoto lakini tunapata matokeo, kwa maana
Lazima tutachukua ubingwa hivyo hivyo tukiwa hatuna furaha.
that is. Kwa hiyo huwezi kumhukumu, labda vitu vingine vitatu vilivyosalia ndio unaweza kumhukumu mwalimu. Ingawa ukienda mbali zaidi, unajua kukiwa na matokeo chanya, timu inafanya vizuri, ni ngumu hata kuwasilisha kitu kama kuna tatizo, changamoto, watu kwa kukuelewa. Kwa aina ya jamii tulionayo ya Tanzania, unaweza hata kupost ukaandika tu kitu kwenye paragraph tu mbili kwenye mtandao wa kijamii. Kuna mtu huko Sigimbi hajawahi kukutana hata na kiongozi wetu wa Simba, ana connection yoyote, lakini anapokushambulia unasema ndivyo tulivyo, acha twende. Kwa hiyo likishatokea tatizo, nadhani ukiwaambia hapa sasa ndio unaanza kuelewa. Kuna shida pia kwenye, kuna kitu utakuwa na kimisi tayari. Kuna akili ya kubweteka ndio ambacho kwa kinawapata Simba. Nadhani uongozi wajifanyia assessment kwa nasema ukiwa kwenye nyeupe, ukiwa na unaisiliba na nyeusi, kuna wakati ile rangi nyeupe itaonekana tu, ndio ambacho kinachoonekana.
Sasa unadhani ni kipi ambacho kinapaswa kufanyika ili kurejesha umoja, amani na utulivu ndani ya klabu? Kwa sababu tayari timu haijapata matokeo, imeshapoteza saizi alama 5 kwenye mechi mbili mfululizo. Maana yake kama watacheza michezo sawa watakuwa wameachwa, kama watashinda michezo sawa kwenye viporo wakakutana na anayeongoza, maana yake watakuwa wameachwa alama 2. Alama 2 kwenye ligi kipindi ambacho bado ni duru la kwanza sio nyingi. Pengine nini kifanyike kurejesha umoja na pengine kuanza tena upya kwenye resi za ubingwa?
Tena bora imekuwa mapema, pamevuja, wameona panapovuja sasa, imenyesha tayari, wameona panapovuja. Ni raundi ya 9 wao, bila shaka ni raundi ya 8 wao wamecheza jana.
Ya 8 wamecheza jana.
Kwa hiyo ndio kwanza ligi ni mbichi kabisa, wanao wakati mzuri wa kujipanga na kuweka mipango sawa, lakini kama wataendelea kunyoshana vidole, mara wachezaji wasimamishwe, mara waacheni, mara Mangungu achia ngazi, maana yake itaenda kuwaathiri hata wachezaji wenyewe ki performance way, itamuathiri hata kocha kwenye kuweka mipango kazi yake kwa wachezaji kwenda kukifanya uwanjani. Mfano, kuna mtu anaweza akaanza kulaumu, Simba usajili wa mchongo. Inawezekana ndiyo, lakini kwangu mimi eneo ambalo naweza kuwalaumu kwenye usajili mpaka sasa ni eneo la goalkeeping. Una Alisali ulimwamini msimu uliopita akacheza mechi kadhaa hadi za ligi ya mabingwa.
Cheza mpaka robo finali ya ligi ya mabingwa.
Yes. Sawa, umeenda sokoni umeleta Hussein Abeli kutoka KMC. Ghafla tu umeenda tena Uarabuni kumleta Ayub Blackred. Wakati huo huo
Na Ayubu alikuwa option baada ya yule Brazil kuumia.
na kwa nini umsajili Abeli? Yaani kwa nini ghafla ghafla umeleta Abeli wakati una Salum na imebaki siku chache Aishi Salumu arudi kikosini? Manake ni vitu vinafanywa tu kwa mwemko.
Watu hawatulii. Mtu mwenye jukumu aliyopewa hiyo kazi kusimamia sijui scouting, sidhani kama alipewa uhuru ambao unastahiki. Hilo kwenye usajili ndio eneo tu ambalo unaweza kuwalaumu kwa umefanya. Kwingine huku unapata wapi mandate ya kuongea kama usajili ni wa mchongo, wakati Abdalla Hamisi, Hussein Kazi, David Kameta Duchu, lakini pia muongeze na Chilunda ambaye amecheza dakika chache, hujaona kwenye pitch ambako ndio kunatoa tathmini sahihi, huyu mchezaji alideserve kuja kucheza hapa au hakudeserve. Maana yake wakicheza sasa ndio tunapata uhalisia. Hii ni chuya, huu ni mchele. Hii ni dhahabu, huu ni mchanga. Ndio naweza kupata taswira. Ndio wakati ambao sasa ukirudi kwenye swala kiufundi, Mwalimu Selemani Matola, msaidizi wa Daniel Kadena, kwa kuwa kuna uvivu baadhi ya wachezaji kwenye mikimbio uwanjani, anaweza akasaidia sasa. Mpe nafasi kina Abdalla Hamisi, Hussein Kazi ambao hajacheza, ili sasa wa prove wrong, ni wa kawaida au sio wa kawaida, watasaidia timu au watasaidia na wenyewe wataendelea kutembea tu uwanjani, watacheza kwa pressure, timu itaendelea kukosa rhythm au la. Ndio kitu sahihi zaidi cha
Tumalizie na hiki. Kuna uhitaji wa haraka kiasi gani kumpata kocha mkuu ndani ya Simba?
Bahati mbaya huwa tuamini vya kwetu. Hivi kabla sijajibu swali lako, kulikuwa na ulazima wa kumwajiri Robertinho wakati ule?
Kipindi cha Mgunda. Kwangu mimi naweza nikasema hakukuwa na ulazima kwa sababu Mgunda alikuwa na perform vizuri.
Sio kuperform tu, ndio kocha wa kwanza anaipeleka timu kucheza makundi akiwa ameshinda mechi zote nne. First preliminary akashinda kwa maana nyumbani na ugenini. Second preliminary akashinda nyumbani na ugenini, akaipeleka timu makundi. Mwisho wa siku umeona huko kwenye makundi hata kufikisha robo, umeenda kumtafuta mtu mwingine ambaye anakuja na leseni kama ya kwake. Kuna vitu watu hawajui. Leseni ambayo anasoma Mgunda, leseni A ya CAF, ndio yeye Robertinho hata atasoma kule Amerika Kusini, ndio yeye Cedric Kaze atasoma UEFA barani Ulaya. Isipokuwa ni mwendelezo wake mwenyewe kuendelea kujitafutia material na creativity kwenye mbinu. Lakini ukisema sijui alikasoma UEFA ukocha kwa maana Ulaya, kasoma Amerika Kusini, kasoma Amerika Kusini, kasoma Afrika, yani hakuna utofauti, vitu ni vile vile. Takuja ni hapa creativity ya mbinu na ufundishaji wako ndio vinakupa ubora.
Tula alikuwa na ile wanaita kauli ya boli linatembea.
Yes, na Simba ilikuwa inacheza kwenye falsafa yake passing game, unaona timu ina flow, na ndio maana hata baada ya siku chache unaona Robertinho alivyokuja timu kuna vitu vikakosekana, akarudi kwenye njia ambayo Mgunda alikuwa anaifanya. Ndio tunarudi kwenye issue yako ya msingi sasa, kwa sababu hatuviamini vya kwetu, hatukumwamini Mgunda na bado kocha aliyopewa akakosa mataji yote ya ndani. Sasa hivi katimlio mwanzoni kabisa, maana unakumbuka uwepo wa Mgunda kulikuwa na faida sana kwenye kikosi. Haya, amepewa Matola, lakini imani alionayo kwa sababu anapitia majanga ndiye amepewa Matola. Wakati huo anatafuta kocha mwingine kwa sababu anatoka nje. Hao wanakuwa kama reserve tu, waje wasaidie ambako kumevuja, ile endelea kutafuta. Kwa mimi ukiniuliza, Matola na Matola achana hata na Kadena, abaki tu kwenye nafasi yake ya goalkeeping huko. Matola na Mgunda wanaweza kaisaidia timu.
Matola na Mgunda.
Yes, na wakacheza mpira mzuri tu. Ile pira biliani na likaonekana, yani iko wazi kwa sababu hatuamini. Unamuona kuna kocha yule mzawa ni modo fulani hivi wa Mamelodi Sundowns.
Ronald Mokwena.
Kaifikisha timu, ni mzawa yule wa Afrika Kusini.
Ya nani ya African Football League.
Mamelodi Sundowns. Yes, kaifikisha finali, wanacheza na Wydad weekend hii. Na timu ina flow inaonekana. Alipita hadi Kaizer Chiefs huko. Wamemwamini, wamempa timu, lakini sisi kwa sababu tunaamini mtu kutoka nje ndio bora zaidi, wataendelea kutafuta. Uhitaji kama wamemwamini Matola, wampe timu ashirikiane na Mgunda. Kama wataendelea na utaratibu wao kutafuta nje, na walazimu watafuta haraka ili aje asaidie timu kipindi hiki ambacho kuna game za national team, wapate muda mzuri wa kuunda structure au mazoezini huko, waendelee na mashindano. Otherwise kila mtu ajiassess, ajitathmini, shabiki, mwanachama, viongozi, Wachezaji wenyewe, maana tukiangalia kuna baadhi ya wachezaji kuna ufadha fulani hivi, ile spirit haionekani kiwanjani. Kuna wakati mchezaji anafanya kitu uwanjani, huwezi kusema kocha hawezi kumwagiza kwenda kufanya vile uwanjani. Mwalimu anakupa tu asilimia fulani ya kwa kwenda kufanya uwanjani. Tunacheza hivi, that is. Kwa nini anaongelewa sana Kibudi? Anazingatia kile ambacho anaagizwa na anaenda kuongeza cha kwake.
Ndio maana Robertinho alikuwa anampenda.
That is, mpira wa kisasa haumtegemei mtu fulani ndiye aje kufanyia jukumu lako la kukaba pindi unapopoteza. Tukiwa na mpira wewe ndio unaonekana kufanya vizuri. Tukipoteza wewe unajogi uwanjani, utafutiwe uletewe. Yaani haipo. Kwenye kosi cha Man City, Pep Guardiola kila mmoja na mkaba. Unamwona Bernardo Silva kila tu anatengeneza assist, kina KDB wote wanarudi chini kuja kuchukua mali. Unakuja kukaba njia, unakaba mtu. Na wanatengeneza umbo sahihi. Umbo hili tunakaba, umbo hili kwenye positive transition kwenye kwenda kushambulia. Kwa hiyo nadhani kuna vitu sana vimebadilika vingi sana kiufundi na kiuchezaji. Hauwezi kukariri tu. Shabalala anaonekana uchochoro kwa sababu upande anaocheza kuna Chama aje kufanya recovery run kwenye kuja kukaba, maana yake kutakuwa na gap kubwa, watu watapita tu. Kanuti sio kila wakati atakwenda kutanua kule, Fabrice kila wakati ataenda kutanua kule, hapo pia kutakuwa na wazi. Coordination ya timu inapotea, umbo la timu ikiwa na shambulia inapotea, kwenye kukaba ndio kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia hata hilo benchi la ufundi itakuja kufanyia kazi. Kuna ushikaji uondoke kwa wachezaji, userious uongezeke, wanaweza kasaidia kwa kiasi fulani.
Mimi nikushukuru sana MALEGESI.
Shukrani mzee.
Ni mchambuzi na mwandishi wa michezo MALEGESI Nyamaka kutokea hapa RFA Radio Free Africa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni kuzungumzia mambo kadha kadha ya kimichezo. Tumetazama zaidi kitathmini kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi mbili mfululizo ambazo wamepoteza matumaini kabisa ya kile ambacho walianza nacho tangu msimu unaweza kuanza. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Babu. Endelea kuitazama Ayoma TV.